Mtazamaji popote ulipo, ni saa 10 saa za Afrika ya Mashariki. Hizi ni taarifa za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Ali Manzu. Mtazamaji, moja kwa moja tunaanza na taarifa ambayo ndio imegonga vichwa vya habari hapa nchini Kenya na hata nikisema ulimwenguni itakuwa ni fursa. Basi kumekuwa na shangwe, nderemo na vifijo katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta hapa Nairobi baada ya kuwasili nchini kwa timu ya taifa ya raga mwendo wa saa 8:30. Mabingwa hao wameiletea sifa taifa la Kenya baada ya kuibwaga timu ya Fiji kwenye mkondo wa raga huko Singapore. Mashujaa hao wa Kenya wameandaliwa mapokezi maalum katika hoteli ya Ole Sereni, barabara ya Mombasa. Pia inatarajiwa kuwa Rais Uhuru Kenyatta kukutana nao baadaye wiki hii katika ikulu ya Nairobi. Taarifa ambazo ninazozipokea hivi sasa, mtazamaji, zinatuarifu kwamba tayari mabingwa hao wanatarajiwa kuwasili katika hoteli ya Ole Sereni, na hizo picha unazoziona hivi sasa ni za moja kwa moja kutoka katika makao makuu ya Standard Group, ambapo tunawasubiri pia angalau wakipita pia upate kuona picha hizo, namna vijana hawa wa nyumbani watakuwa wanalakiwa hapa jijini mapema baadaye hii leo, wakifululiza katika hoteli ya Ole Sereni ambako wanatarajiwa kupewa heshima kuu baadaye hii leo. Vile vile mtazamaji, utaona kuna msongamano kiasi hapo barabara ya Mombasa kutokea kuelekea na Mombasa kule kutoka hapa jijini Nairobi. Tukiendelea na taarifa zaidi, muungano wa madaktari na watabibu wa meno nchini KMPDU ameikosoa serikali kwa kushindwa kuratibu mahitaji ya kiafya kuambatana na umuhimu wake. Akizungumza na wanahabari mjini Nakuru, mwenyekiti wa KMPDU Daktari Samuel Oroko amesema serikali imekuwa ikitoa ishara ya kushindwa na masuala fulani katika sekta ya afya yanayofaa kupewa kipaumbele. Amedai kwamba serikali imeendelea kununua mashine za kisasa, lakini swala dogo kama kutoa chanjo kwa homa ndogo ndogo linakosa kushughulikiwa ipasavyo. Daktari Oroko amesema hali hii ndiyo imesababisha kuibuka kwa maradhi kama vile influenza na hepatitis humu nchini. Madaktari sasa wanatoa wito kwa serikali kuwachanja wahudumu wa afya wanaoshughulikia maradhi yaliyoibuka ili kukabili ueneaji.
We have seen a government trying to climb the tree from the top in rolling out massive, expensive, sophisticated equipment, whereas primary health care is poor across all counties. As we speak, Kenya has never achieved the essential health package for this population. That's where we see the issue of vaccine has not been taken seriously. Outbreaks like this could not be there if the government was giving flu vaccine to all children below 5 years, because we all know this is the vulnerable population.
Mtazamaji, moja kwa moja, kama unavyofahamu, kumekuwa na mkutano wa baraza la mawaziri katika hoteli moja ya kifahari mjini Naivasha kule katika kaunti ya Nakuru. Tangu jana tumekuwa tukiletea taarifa hizo kwa njia moja kwa moja. Hivi sasa tunaungana na mwanahabari mwenzangu kwa njia ya simu Victor Ogale akiwa katika maeneo hayo ili kutuarifu na kile kinachoendelea hivi sasa. Labda Victor, kunaendelea nini? Je, Rais Uhuru Kenyatta ameweza kuwapasha habari na dhumuni kuu la mkutano ambao umeitishwa kuanzia jana hadi sasa?
Manzu, hadi kufikia sasa, kama hali ilivyokuwa jana, bado hatujapata kibali cha kuingia ndani. Tuko nje ya lango la hoteli hilo, tumesimama hapa kwenye barabara, waandishi wote tuko hapa nje, lakini bado hatujapata kuingia kule ndani, ila tu tunaona magari yakitoka na mengine yakiingia kule ndani. Lakini labda tukukupa tathmini ya maswala ambayo tulikuwa tunajua ambayo yatajadiliwa ama yamejadiliwa kufikia sasa ni kuhusu bajeti ya mwaka 2016-17, hasa ukizingatia kuwa baada ya miezi mitatu ijayo, waziri wa fedha ambaye ni Henry Rotich atakuwa akisoma bajeti ya kitaifa pale bungeni. Na baada ya hiyo utakumbuka pia wiki chache zilizopita kuwa Rais Uhuru Kenyatta alikuwa pale bungeni akitoa hotuba na pia akiwaelezea wananchi na wabunge kuhusu jinsi serikali yake ya Jubilee imefanya kazi na baadhi ya matakwa ambayo Wanataka kukamilisha. Utakumbuka pia kuwa wakati kama huu pia rais anataka yale maneno ambayo walisema, zile ahadi ambazo walitoa kama Jubilee, wanataka zikuwe zimekamilika, iwe kama ni miradi ya barabara, iwe ni miradi fulani, wanataka iwe imekamilika wakati ambapo tunaelekea uchaguzi ujao mwaka 2017. Lingine ambalo linajadiliwa, Manzu, ni kuhusu ziara yake Waziri Mkuu wa Uingereza ambaye ni Cameron, ambaye anatarajiwa kuzuru nchi ya Kenya baadaye.
Na mtazamaji, kuna changamoto za mtandao sehemu ambayo yuko mwanahabari mwenzangu Victor Ogale. Bila shaka ni eneo ambalo liko milimani kule katika hoteli moja maarufu katika kaunti ya Nakuru hivi sasa. Hata hivyo, mtazamaji, naungana na mwanahabari mwingine ambaye hivi sasa yuko kwenye ule mkutano mkuu wa tatu ambao unaoangazia ama unaotathmini hatua zilizopigwa katika sera ya ugatuzi katika kaunti ya Meru hivi sasa, naye si mwingine bali ni Carol Nderi. Sijui Carol, mkutano huo umeendelea vipi kuanzia asubuhi hadi sasa?
Asante sana mwenzangu Ali Manzu. Naam, tuko katika kaunti ya Meru na leo ni siku ya usajili ambapo wajumbe 6,000 wanaotarajiwa kuhudhuria kongamano hilo la tatu wanaendelea kufika, kwani hapo kesho Rais Uhuru Kenyatta ndiye atakayezindua mkutano huo rasmi na ambapo majadiliano yanatarajiwa kuanza moja kwa moja hapo kesho, lakini leo bado shughuli za kutayarisha kuanzishwa kwa kongamano hilo zingali zinaendelea katika chuo cha anuai cha Meru, yani Meru National Polytechnic mjini Meru. Na basi Manzu, baadhi ya mada zinazotarajiwa kujadiliwa na kuzungumziwa na magavana wote 47 wanatarajiwa kuwa watakuwa wamefika, pengine wale wachache watashindwa kufika, lakini si hao tu, bali pia wajumbe wengine. Tumesema kwamba ni wajumbe 6,000 wanaotarajiwa kuhudhuria kongamano hilo. Wawakilishi pia wa serikali kuu, mashirika ya umma na washikadau wa sekta mbalimbali zinazohusiana na ufanisi na ustawi. Mambo ya hela Manzu, ni mambo ambayo au tutasema ni tatizo ambalo limekuwa likiathiri utendakazi. Siku nenda siku rudi, serikali za kaunti zimekuwa zikilalamika kwamba hela hazitoshi, na hata zinapotengwa kutoka kwa serikali kuu zinachukua muda mrefu sana kufika katika serikali za kaunti. Wangependa sana iwapo shughuli hizo zitarahisishwa, kwamba hela zikitolewa au zikitolewa namna serikali kuu, basi zitaweza kufika kwa muda unaofaa kwa serikali za kaunti ili ziweze kuendeleza ufanisi na ustawi. Itakumbukwa kuwa kitita cha hela cha bilioni shilingi bilioni 260 ziliongezwa kutoka kwa shilingi bilioni 238. Kulikuwa na ongezeko la hela ambazo zinatoka kwa serikali kuu, lakini wanasema kuwa bado tatizo hilo la pesa kuchukua muda mrefu kuwafikia lipo, na bado pia wangependa pesa zaidi ziweze kuwasaidia katika mambo ya ufanisi kama vile pesa zinazotumika kuwalipia kina mama kujifungua bila kutozwa malipo katika hospitali za umma na kadhalika. Na Manzu.
Asante sana, tunasubiri taarifa yako basi mwendo wa saa 1 kwa taarifa zaidi. Mtazamaji, kumbuka huu ni mkutano wa tatu baada ya ule mkutano wa pili kufanyika katika kaunti ya Kisumu mwaka jana, alafu mwaka 2014 mkutano wa kwanza ulifanyika katika kaunti ya Kwale. Mkutano wenyewe inaandaliwa na baraza la magavana humu nchini. Mtazamaji, kufikia hapo natamatisha taarifa za Mbiu ya KTN kwenye muda usiokuwa mrefu kupitia KTN News. Nitarudi tuendelee na taarifa za leo mashinani. Niite Manzu, kwa heri.